Nixon Job kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulikaa tukafikiria mimi na Diki tunacheza msimu mzima, tunamaliza hatujaumia, mashabiki wanatusapoti, tufanye kitu gani ili kurudisha tabasamu kwa jamii. Ndio tumeandaa mchezo wa hisani ambao utakuwepo timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kwa ajili ya kupata burudani, pia kwa ajili ya kupata riziki na kwenda kusaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaomba makampuni binafsi, tunaziomba serikali, tunaomba wadau wa michezo kuja kutusapoti kwenye jambo hili, kushirikiana na sisi ili tukatoe kitu kikubwa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Hasa msimu huu tumebezi kwa mama wajawazito kujifungua salama. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao, makampuni, serikali, mashabiki kujitokeza siku ya mchezo. Tukutane Morogoro tarehe 30. Tunaomba tuje tuujaze uwanja wa Jamhuri, tuje tushuhudie burudani nzuri ya mpira wa miguu baina ya timu Jobu na timu Kibwana Shomari. Asanteni sana. Na wachezaji wakubwa pia.
Sawa, endelea.
Faisal Salum, Fei Toto tampigia hapa tumsikie kama atathibitisha naye kuwepo. Toto. So hili tatizo lake mwenyewe Zanzibar. Sio mimi. Hili tatizo lake sio mimi. Mwambieni Zanzibar huko mtandao mbovu.
Pige mwingine.
Yeah. Simon Msuva pia atakuwepo. Yeah.
Ah, mbona tunaitumia mmoja wa.
Simon. Halo kaka. Vipi? Wewe chizi sana.
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi wewe ningie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika 2 nipigie tena.
Upo live, upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana. Sasa mbona anaanza kuniangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Ah, niko sehemu ya kelele kidogo. Haya, twende hewani mama. Twende twende twende.
Simon. Unajua usilete uchale wako hapa, watu wanakusikiliza ujue.
Twende twende hewani jamani. Yeah, nakusikia, twende twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, thibitisha uwepo wako.
Ah, mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu na mimi niko pamoja na nyie wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu, wadogo zetu, timu Kibwana na timu Diki Jobu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu, thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro, katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Tanzania wote.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari, au unaweza kumuita kiungo.
Meisha hiyo. Karibu Fei.
Nakubali mwanangu. Hamna noma.
Kamanda.
Sasa unakuja hujashika wewe mic hujashika wewe.
Uko live ndugu yangu, uko live.
Sasa huyu zamu yake tayari wewe.
Uko live baba, uko live baba, mzee kutetema.
Huyu zamu yake tayari.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari.
Embu waambie. Kutetema Morogoro, waambie.
Tuambie nini?
Bwana, na mimi Morogoro takuwepo tarehe 30.
Ye nani?
Takuwepo.
Je, nani? Huyo nani? Mbona simjui?
Baba, baba. Baba.
Hajui Kiswahili wewe.
Ah, tulia, tulia. Mzee wa kutetema.
Nani mzee wa kutetema nani?
Waambie kwanza we nani, waambie we nani, maana waelewi.
Wewe kumbe Fistoni.
Ah, haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi?
Lazima kutetema Morogoro.
Au sio? Support yako muhimu ndugu yangu.
Poa poa kamanda, takuwepo.
Na hilo limeisha ndugu yangu, limeisha hilo.
Sijamaliza.
Ngoja nimpigie Master Pass hapa.
Sijamaliza sasa mimi.
Ngoja
Hapo kwa nini unaingilia?
Endelea, endelea.
Eh? Zamu yako ikifika mimi nitaingilia. Tulia, kocha wangu yule tushapanga mbinu zetu wewe. Jipange. Asipikaje kidogo. Hapa.
Habari ya ndugu waandishi wa habari. Na kwanza mimi niseme nawashukuru kwa kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi. Hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapa washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani ni jambo hiyo tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana, lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King Mayele hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass, Babu Kaju.
Wewe. Eh?
Kusikia
Kwema huko.
Wema.
jamani, anawauliza kwema? Kwema. Mkusikia babu ndiye.
Basi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasapoti ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Asante.
Haya, asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja. Kwani mtafute Mpemba mwenzie.
Nitakusawazisha Zanzibar.
Zanzibar kwa Zanzibar.
Eh?
Pale katikati kuna vurugu nyingi sana pale.
Mimi na Zanzibar Finance. Wewe?
Zanzibar Finance yupo huyu. Ngoja ngoja msikie.
Nani?
Au na makampuni tofauti tofauti wakitushika mkono kwenye swala hili, tunaamini itaenda vizuri na tutafanikiwa kwa 100%. Kwa kikubwa ni support yao, na tunaamini Mwenyezi Mungu atarudishia kwenye kile ambacho wao watakitoa kwa ajili yetu, ili sisi kuweza kuwashika mkono wale waliokuwa katika mazingira magumu. Asanteni sana.
Kwa kuongezea, nadhani ningependa kumpa niamie hapa. Sawa. Wameshazungumza, tumepata picha aina ya wachezaji ambao watashiriki kwenye mchezo huo. Tuna wachezaji kutoka pande zote. Na kama tulivyotangulia kusema, hili ni jambo la hisani ambalo limehusisha watu wengi kutoka kwenye vilabu mbalimbali na halina kasumba yoyote kuhusiana na vilabu wanavyovitumikia. Kwa hiyo kikubwa hawa wameomba support kwa wadau pamoja na serikali. Mimi nitaelekeza message yangu kwa wana Morogoro wenyewe. Hawa ni vijana wao ambao wamekuwepo pale, wamekulia pale kuanzia Moro Kids, Mtibwa. Kwa hiyo ni watu ambao wamekulia pale. Kwa hiyo nitatoa ujumbe kwa watu wa Morogoro kufika kwa wingi kwenye uwanja wa Jamhuri, wafike kwa wingi ili tuweze kushika mkono jamii kubwa zaidi. Na kwa upande wa kiingilio tumeweka kiingilio rafiki kabisa ambacho kitakuwa ni shilingi 2000 tu kwenye mchezo. Kwa hiyo kiingilio chetu kitakuwa ni shilingi 2000. Lengo la kuweka kiingilio cha chini hicho ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kufika uwanjani kupata burudani, lakini kwangu mimi naona ni nafasi ya wao kuchangia jamii yao husika. Kwa hiyo tunaomba wafike pale ili tuweze waweze kuchangia jamii yao. Baada ya wachezaji wangu hawa kuzungumza, nataka nitoe nafasi pia kwa Abu Twalib naye kuzungumza jambo, namna gani anajihusisha na swala hili na namna gani pia ana support hii movement.
Saizi sitokuwa mbali sana na wenzangu kwa sababu jambo la Kibwana na Diki ni jambo langu, kwa sababu ni wenzangu ambao tumetoka mbali pamoja. Kwa hiyo tumeamua kufanya jambo hili kama nilivyosema hapo mwanzo, kuweza kurejesha kwa jamii, kwa watu ambao wanatusupport katika kipindi chote. Kwa na sisi ni muda wetu kuwapa furaha. Hatukuweza kutoa kikubwa kwa kila mmoja, lakini tumeweza kupangilia kitu ambacho tunaweza kukifanya kurudisha kwa jamii, kwa watu ambao wana mahitaji. Hilo linaweza kuwa ni mrejesho tosha kwa jamii. Kwa hiyo kikubwa kabisa zaidi na zaidi tuwaombe kama hivyo misaada watu wengine, jamii na makampuni mbalimbali, sana sana mashabiki wa Morogoro Hata walipo karibu na Morogoro pia wanakaribishwa kwa sababu sio mbali. Asanteni sana.